Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, leo nimepata nafasi ya kufanya interview na Grace. Mi bwana nimemtafuta kwa yale yote ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, nikasema hebu tumsake Grace, tuzungumze naye, tujue yanayoendelea. Lakini pia kama mnakumbuka, kuna kipindi Grace alikuwa amezungumzia hili swala la single mothers na nini, kuna mafaili mengi yakaja ambao wengine mkawa mnasema yanamuhusu. Mimi leo nimeona nimtafute ili tupate tuzungumze naye hapa, tupate kujua kile ambacho kilikuwepo huko nyuma ni kweli kinamhusu yeye, lakini pia tutamfahamu vizuri Grace, tutamfahamu jina lake, tutamfahamu ni mwenyeji wa wapi, tutafahamu historia yake, ni kweli anatokea Tanga kama venye mmesema wenyewe wenye maneno yenu. Niko naye hapa Grace, mimi naitwa Leina, hii ni Mbengo TV, niseme tu kaa nami mwanzo mpaka mwisho. Grace ye, usinitazame mimi. Mambo vipi?
Poa, niko poa.
Uko poa? Harakati za maisha zinasemaje?
Safi.
Naona unazidi kuwa mrembo. Sema mimba zinapendezaga watu, sijui kwa nini yani. Eh? Ujione ulivyokuwa mrembo.
Najiona, ndo nilivyo.
Unazidi kuwa mrembo.
Ndo nilivyo, yani mimi ni mzuri tu.
Hata yani ukiacha tu mimba kukufanya umezidi kuwa mrembo, but we ni mrembo tu automatic.
Mimi ni mrembo sana kwa sababu kwanza nimechanganyia.
Umechanganya ipi na ipi?
Babangu mimi ni Muhindi, mamangu ni mtu wa Tanga.
Okay.
Kwa hiyo yani uzuri uko ndani ya damu.
Ah, that's true, that's true, that's true. Ndio maana kuna karangi fulani hivi keupe na kaona. Hongera bwana kwenye hilo.
Sijichubui alafu.
Utumii kipako kabisa.
Situmii
Sio vitu vyako. Hata vile viselam selam vya kujifanya soft sijui nini.
Mimi natumia tu shower gel basi. Na glow tu kutokana na matunzo.
Matunzo hayo kwa nani? Baba mtoto?
Alikuwa ananipa hela. Sasa hivi ni mimba ndio imeni glow, imenifanya ni glow.
Sawa bwana, sisi tunataka tumfahamu Grace kwanza kabla tujafika kwenye hili swala la mimba. Tunataka tumfahamu Grace, jina lako halisi, lakini pia ni mwenyeji wa wapi. Tupate historia ya sanaa ya Grace kidogo, alafu tuje huku kwenye maisha mengine ambayo tumeyaona mitandaoni kutokana na kile ambacho wewe mwenyewe ulikuwa ukikifanya ama ulikuwa ukikizungumza.
Naitwa Nasim, Nasim Malawi Akram.
Okay. Ni mwenyeji wa wapi?
Ni mwenyeji wa Tanga.
Okay.
Tanga mjini hasa.
Sio Korogwe wala wapi?
Barabara za namba. Yaani nimelelewa barabara za namba, nimekulia Makorora, yani hivyo.
Okay. Kwa watu wenye hela zao. Ndio maana Slay Queen sana.
Jamani, nimepunguza.
Jamani. Sawa bwana, sanaa yako ilianzia wapi rasmi?
Mi sanaa yangu kwanza kabisa nilivyokuwa kwanza na date na Chado, nilikuwa ndio niko kwenye sanaa, lakini nilikuwa sipewi ule muda, umeelewa, wa kushutishwa, wa kuwekwa ile.
Okay.
Alikuwa anapenda niwe private sana. Sitaki, sitaki, sitaki uonekane, unajua wewe mwanamke wangu mzuri. Kiukweli alikuwa ananipenda sana. Kwa nilivyoona kule afu tukaja tukavurugana.
Okay.
Kwa mimi nikatoka pale nikaenda kwa Cram. Kwa nikaanza kushuti kwa Cram.
Okay. Endelea. Kwa maana hiyo kumbe Chado alikuwa hataki kabisa wewe kufanya mambo ya sanaa wala nini.
Alikuwa hataki. Yaani ananiambia tu wewe subiri na kuandalia kitu kikubwa utashuti tu. Kwamba alikuwa anapenda sana kuniweka, yani ni mtu ambaye hataki hata niwe na marafiki, hataki hata niongee na watu.
Sawa sawa. Alikuwa hatamani kabisa uingie kwenye sanaa.
Yaani alikuwa ananiambia tu wewe unajua, mimi nakujua kama unajua.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo haina haja ya kufanya. Utafanya ndio, lakini utafanya mbeleni. Hata acha sasa hivi kwanza pachanganye vizuri.
Watu wengine wafanye. Natamani hapo nifahamu kitu kimoja. Ilikuwaje sasa hii ya naniliu ya kuingia kwa Kramu? Nani alikupeleka kwa Kramu?
Amna, kwa Cram alikuwa anafanya audition.
Okay.
Umeelewa? Ikabidi niende. Tena nienda kwa kuchelewa. Ila nikafika pale nikafanya, nikaa nimepita. Kwa hiyo nilienda mimi mwenyewe.
Okay. Na hapo ndo mahusiano ya wewe na Chado yakakatikia hapo kwa mara ya kwanza.
Yaani alikatika, lakini tulikuwa bado tunaendelea ile chini kwa chini. Lakini alikuwa analalamika sana, mbona umeenda kule?
Maongezi na nini? Kwa nini umeenda pale?
Mimi si nilikwambia usifanye tena, usifanye movie, sitaki ufanye movie. Wewe unajua watu, hivyo.
Watu wanaweza kukuiba na nini. Okay.
Kwa hiyo ndio hivyo. Tukawa tuna mvutano hivyo, lakini tukaja tukarudiana. Unajua mimi na Chado tumekaa kwenye mahusiano miaka 4, huu hapa wa 5.
Huu hapa watano. Kwa hiyo hata kuachana kwenyewe sidhani kama tutaweza kuachana. Haiwezekani.
Miaka 5.
Miaka 5.
Hapo kuna namna, hapo kuna ndoa inaweza ikafanyika muda wowote yani.
Mimi alinitolea hadi barua. Hadi barua, yani sijui hichi kinajma kimeingiaje ingiaje hapa katikati. Kweli.
Subiri kwanza, kabla hatujamzungumzia Najma huko, maana kuna maneno Chado pia mwenyewe aliyaongea. Natamani tufahamu kitu kimoja huku nyuma. Kuna vitu vingi sana vilitokea. Nakumbuka ulikuwa umerekodi audio ile ilikuwa au sijui ilikuwa ni interview, ukawa unazungumzia wa masingle mothers. Ukawa unasema sana masingle mothers. Ilikuwaje ile scenario? Ilikuwaje mpaka ukawa unawazungumzia masingle mothers?
Ile bana ilikuwa ni content.
Okay.
Umeelewa? Nikasema hebu ngoja leo nifanye content ya hivi. Lakini ni kitu ambacho kipo.
Okay.
Kwa nilipofanya ile, nikaona imegusa watu wengi.
Kila mtu anakutukana.
Umeelewa? Wamenitukana. Sasa nikaona mbona ni kitu cha ukweli alafu wanakifanyia hivi, yani wanakipokea ndivyo sivyo. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nikaendelea kufanya.
Okay.
Nikaendelea kufanya. Lakini nilivyoona sasa wanajisikia vibaya zaidi nikabidi niache.
Kuna namna ulishawahi kukutana nao masingle mothers na nini?
Mimi mjomba wangu kafanyiwa hicho kitu na single mother.
Okay.
Alimchukua single mother akawa anaishi naye. Siku hiyo wamegombana, mjomba wangu kaanza zake kazini, yeye akachukua vitu vyote ndani akaondoka.
Akasepa. Ah, kwa ni kitu ambacho kilishatokeaga. Unakijua. Ila mafaili yako yalikuja mengi.
Mafaili gani tena?
Ya kwako.
Ya kunusu mimi? Mimi hakuna hata mtu ananijua.
Walisema wewe umetokea Tanga, una mtoto, na sio mtoto, watoto wawili, wote wanakaa na mamako. And by the way you said umetokea Tanga, mimi nikaa na connect dot, yani kama kuna namna kuna kaukweli hivi.
Sasa
Na tena uliolewaga, sio alikimbiaga ndoa. Ndugu zangu mtanisaidia hapo. Sio ulikimbiaga ndoa au sio uliachwa ndo ukapata watoto wawili? I don't know, ila ni hivyo.
mbona kama mwanchanganya? Yaani mnaniambia vitu ambavyo mimi mwenyewe sivijui.
Ndo alisema hivyo.
Na kwanza kabisa nianze kuweka wazi kitu kimoja. Mimi hapa mamangu tena alishafariki.
Okay.
Hilo la kwanza.
Okay.
Kwa hiyo hicho kisema kuhusu mamangu hicho ni uongo. Mamangu leo mamangu lobakia naye ni mamangu mdogo.
Na kwa mama alishafariki tayari. Okay.
Ndio mtu ambaye ananiangalia vizuri.
Okay.
Alafu pia niko na bibi yangu. Alafu kuhusu watoto wawili ni uongo. Jamani, uongo. Uongo kabisa.
Hauna. Hauna.
Unajua mimi hadi nilikuwa nakunywa vidonge ili nipate mimba.
We. Viko vidonge. Sasa mbona kaa unataka kuvinanili?
Mevya. Mevya.
Kwa hivi vidonge. Jamani, watu walikuwa na meza vidonge. Hivi vidonge si mtaviona. Sema sasa kidonge si unajua kiruhusiwi kushikwa mkononi, ukishika tu kina nanili. Kwa ulikuwa na meza vidonge kwa ajili ya?
Ili nipate mimba.
Kwa hujawahi kushika mimba kabisa, hii ya Chado ndo ya kwanza.
Sijawahi, yani sijawahi hata kutoa mimba. Sijawahi, yani mpaka kuna kipindi nikawa nasema
Au kizazi una. Okay, pole.
Ila sasa ndo nimekuja kupata ya Chado.
Mungu ametaka umzalie bwana mtoto wa pili. Lakini nataka nijue kitu kimoja. Hivi unahisi haya mafaili ambao walikuwa wanayatoa walikuwa wanayatolea wapi?
Si uongo tu, kila mtu anataka kutrend kivyake. Kwa hiyo walikuwa wanatamani yani. Unajua watu wa Tanga ni wambea mbea sana.
Okay.
Visichana vingi vya Tanga vinakuwaga vimbea vimbea. Alafu pia ni shida. Wana shida sana. Yaani watu ambao bado hawajaendelea. Si kifikra wala kimaendeleo.
Okay. Ndio maana
Yaani wanapenda vijana, umemsikia dadangu kasema, wanapenda vijamvi. Wanapenda vijamvi, mabaikoko, ni wanakifani hivi.
Ndio mambo yao hayo.
Kwa hata hivyo. Kwanza siwezi kuongelea.
Nakumbuka mimi katika pita pita zangu pia nilikutana na kitu ambacho umeposti kwenye status zako za WhatsApp. Mimi huwaga niko vizuri. Hii ilikuwa ni naniliu ndefu, sijui kulikuwa kuna kitu gani, ile ilikuwa ni mkeka mrefu sana. Naomba niwasomee kwa sababu nyinyi status ya mkuziona niliona mimi, naomba niwasomee. Hii ilikuwa ya kwanza, inasema hivi. Kwanza kabisa mtu kuwa karibu na mimi sio kwamba ni rafiki yangu. Pili, sitaki mazoea ya kijinga. Brand nimeitafuta vibaya mno mpaka nimefika hapa. Kwa hiyo sitaki mazoea na nyie watu wa Tanga, na wala sina rafiki Tanga, na hata vitu vya mitandaoni vitawaumiza.
Vitawaumiza kichwa, maana huyu sio mimi, hiyo ni brand ndiyo inatembea na kuwaumiza kichwa. Sitaki mazoea wanuka jasho, sitaki mazoea na wasichana wavaa vijora, sitaki mazoea na ili hapa mtanisamee kidogo, wanuka mkojo. Kumradhi ndugu zangu, najua mnanifuatilia sana tu, ila nataka kuwaambia mimi sio level yenu na mtasubiri sana niharibikiwe, na rafiki yangu ni Feti tu. Huyu Feti nataka kumjua. Sina rafiki mwingine, tafuteni, tafuteni mkojoe mkalale, msijidanganye, mnanijua, ila watu wa Tanga, mtu picha moja tu na video mbili anajifanya na kujua, nachoka mie. Kuna namna kama kuna mtu alikukwaza hapa kabla sijasoma huu waraka wa pili. Ilikuwaje? Nani aliyehusika hapa mpaka ukamwandikia waraka mrefu kama hivi?
Kuna mtu alichukua picha yangu akaniposti akasema ananijua.
Okay.
Sasa yule mtu kiukweli nilikutana naye siku moja tu. Akaniomba tupige picha, unajua mi brand. Akaniomba tupige picha, tukapiga na video pia.
Okay. Ndo akaja akakuposti.
Eti kaja kuposti, eti akaandikaje? Sijui nilikushauri, sijui nini. Ulishii kunishauri nini? Yaani hata alikuwa hajui kama nilikuwa na date na Chado. Ila tu ni vile, yaani si nishakwambia tu.
Baada ya kuposti issue yako wewe na Chado, sasa ndo akaanza kujifanya na kujua.
Akajifanya ananijua. Sasa ikabidi nimshushie waraka wake.
Okay, sawa sawa, hapo nimekuelewa. Na Feti ni nani? Feti.
Feti ni rafiki yangu afu ni dada yangu. Yaani Feti ndo kila kitu.
Okay.
Ni mshauri wangu mkubwa sana.
Okay. Sawa, nataka nisome huu wa pili pia. Kumradhi, kwenye hili ambalo naenda kulisoma imeandikwa hivi: wanuka mkojo nyie, hivi mnajua mimi ni kama nyie wacheza chura na waenda kwenye kijamvi, watu wa kujiaibisha. Mimi najielewa, na mbona nyinyi mnaniongelea? Maana hata kuwajua siwajui. Hiyo nguvu mnatoa wapi? Au kosa langu kutokea Tanga? Maana naona kila mtu na kujifanya mnanijua kama mmenizaa nyie. Haya, nisikilizeni sasa. Yeyote atakayecheza na brandi yangu nitamfundisha ipasavyo, tena nitamfanya wa mfano, ili siku nyingine muheshimu brandi za watu. Wacheza baikoko nyie, Mungu wangu, wacheza baikoko nyie, wacheza kangamoko na wazima mawigi, wazima vijora, wakopa nguo na viatu, mtaniambia nini? Hapa ilikuja tu, siwezi kulisoma, mtanisamehe, msinizoee, sina mazoea du. He. Na wanuka jasho, alafu kuna tusi jingine limemwagwa hapo, msokuwa na mipango nyie. Du, inakuwaje hii ndugu yangu?
Walinikera bana. Yaani mtu wanaunga hadi group wakae chini waanze kuongelea mtu. Na so Watanga tu, hadi Wadaa wapo wengi sana, wengi. Mtu hatujuani, hatujawahi kujuana, analeta maneno. Anza kuongea ongea vitu vingi. Kwa hiyo waga siwajibugi. Sinaga desturi ya kuwajibu.
Okay.
Kwa sababu mimi yani mimi ni mtu ambaye najielewa. Afu brand yangu hairuhusu pia kuwajibu watu kama hao.
Okay.
Lakini nikaona tu ngoja leo niwatoleka uvivu leo.
Au mimba pia imesababisha. Unajua mimba ina nani hormones za ajabu, yani ina moods za ajabu na hormones za ajabu. Washangaa tu ghafla leo nimetamani kumchokoza fulani nimpe kichambo chake.
Amna, walinichokoza.
Walikuchokoza.
Waga sijibugi watu, waga siongeagi kuhusu watu. Siwezi kumpeleka mtu mjini ambaye yani hanihusu, umeelewa? Lakini niliona sasa hiyo imezidi, kwa sababu mtu mpaka anaenda kwenye media anasema, oh, ana watoto wawili, mmoja mlemavu, wewe uliwaona? Yaani hujawahi kuwaona watoto, wewe unasikia story kwa watu. Hatujawahi kuonana, kama yule mdada ambaye kasema hivyo. Sijawahi kumuona mimi.
Yule kapewa story na watu.
Sasa yule mi
Kaletewa faili na watu yani.
Na sasa angalie hizo faili zake. Yaani hamna ukweli wowote, hamna ukweli, hamna ukweli, hamna ukweli. Kwa sababu mimi toka zamani nilikuwa sinaga marafiki.
Okay.
Yaani nilikuwa sinaga marafiki. Si kwetu ulikuwa unaingia nyumbani kwetu saa 12, kutoka ni asubuhi. Yaani nyumbani ni lazima urudi saa 12.
Okay. Sawa sawa.
Yaani sisi tulikuwa ni waluki sana kwetu.
Kwa hili ambao limetokea, watu wengi sana walikuwa wakihisi kwamba pengine au walioleta mafaili yako wanakujua. Uhisi kama kuna namna brand wanataka kuiharibu, una watoto wawili, mara umekimbia ndoa, mara uliwahi kuolewa, mara hivi. Hebu kidogo tudadavulie hapa ndugu yangu.
Hapana, sijawahi kuolewa.
Okay.
Na yaani hizo habari unazosema ni uongo. Hilo la kwanza. Walichokipatia ni Ni kusema tu natokea Tanga, barabara ya 17, hicho tu ndio alichokipatia. Kwa sababu hata jina langu lenyewe hawalijui. Umeelewa vizuri?
Walisema unaitwa Najma kitu kama hicho.
Sasa Najma, mimi naitwa Nasim, naitwa Nasim Alawi Akram Khan.
Okay.
Mimi naitwa Nasim Alawi. Kwa hiyo kitu ambacho amekuja kukiongea ni uongo. Alafu pia watu wa Tanga ni tabia yao. Unakumbuka kuna kipindi Haji Manara alikuwa kuna msichana fulani hivi yuko naye. Aliambiwa kakimbia ndoa Tanga. Ulishakusikia story? Ulishakusikia eh? Sasa yani ni uongo. Ule dada mimi namjua, yani ni kawaida.
Okay.
Ule dada mimi namjua vizuri kabisa. Hakuwahi hata kuolewa.
Okay.
Umeelewa vizuri? Lakini walisema akafanyaje? Kaolewa na akakimbia ndoa na mume wake kapiga simu.
Okay.
Yaani ni uongo tu wanaotunga. Ni kwa sababu hawana kazi za kufanya. Yani wamezoea tu kuvaa vijora na kwenda harusini, kucheza baikoko, kujimwagia maji.
Lakini si wa huko huko, yalikuwa mambo yako hayo kipindi hicho.
Hapana. Mimi nimekwambia mimi nilikuwa ni mtu ambaye yani nina maadili yangu. Yaani si kwetu ni maadili sana.
Muda wote mpo.
Mimi bibi yangu kaenda hija. Bibi yangu mzaa baba kaenda hija. Baba yangu kaenda hija.
Na wewe miongoni mwao.
Na mimi mwenyewe nitaenda inshallah.
Sawa, mimi nikutoe huko sasa, turudi huku kwenye hili mimba.